Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala mliosalimika katika Uislamu. Kwa sababu maana ya Uislamu ni kwamba ni kujisalimisha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Yaani Uislamu ni kusalimika, kujisalimisha, kujinyenyekesha, ndio Uislamu. Kwa hivyo kama wewe umesalimika ukaitwa Muislamu, basi tambua ya kwamba Uislamu unahitaji uishi kwa matakwa ambayo kwamba alioletewa kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo nuru ya uongofu kwa waja wote, an-nuru lihidayat, yeye ndiyo nuru, hakuna nuru isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika Qur'ani, mara kadha wa kadha. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake amekataza mambo ambayo kwamba yamesemwa katika Qur'ani, akawaambia maswahaba zake haya mambo hayafai, mambo haya yanafana, basi yafanyeni mpate fawaida. Kheri yoyote utakayoifanya utalipwa, shari yoyote utakayoifanya utalipwa, hata iwe na uzito wa kiasi cha mdudu chungu. Sasa wewe mwanadamu, tambua ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba zake, al-dunya sijinu, hii dunia ni jela, almu'min kwa mu'min, wa jannatu, na vile vile hii dunia ni pepo, alkafir kwa kafir. Kwa hivyo dunia hii ni jela, lakini ni jela ya waumini, na dunia hii ni pepo, lakini ni pepo kwa makafiri. Vipi dunia hii iwe jela kwa waumini kisha ikawa pepo kwa makafiri? Ni kwa sababu nilisema mwanzo, Muislamu aliyesalimika ni yule ambaye kwamba anafata amri za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe ni mja ambaye kwamba unafata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua kwako hii dunia ni jela yako. Bimaana katika hii dunia wewe utakavyoishi, unaishi kwa hofu ya Allah, unaishi kwa kufuata taratibu za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umeamini na una hofu ya Allah. Kila kitu ambacho naona hichi ni haramu, watu na kisifu ni kizuri, utakiacha kwa ajili ya kumwogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni pepo kwa makafiri, kwa sababu wao hawana hofu ya Allah, hawamuogopi Mwenyezi Mungu, wala hawana wanachokihofia isipokuwa wanaishi watakavyotaka wao. Kuzini watazini, kuiba wataiba, kucheza kamari watacheza, kwa sababu hawana hofu ya Allah wala hawaamini kwamba eti Allah ataweza kutulipa au tukifa tutafufuliwa. Kwa hivyo Muislamu, tambua hii ni jela yako. Fanya ibada kama wanavyofanya waliopita kabla yako. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate salama hapa duniani na kesho akhira. Wa hadha, salamu alaikum wa afuhum wa minkuna minkun ma'a salamu antum bi khair walhamdulillah.